Ilivyo ada tumekuwa tukikutana hapa. Hii ni 1v1, mimi ni Harrison Ose, lakini nipo na Fungameza Junior. Tuko hapa kwa ajili ya kuchakata yale ya kimichezo leo tukiwa 1v1 inadondoka moja kwa moja katika jiji la Madrid kule Spain, ambapo tutakwenda kuchakata kikosi cha Spain. Fungameza Junior, tuko hapa kwa ajili ya kuchakata leo Madrid. Naam. Moja kwa moja mimi nielekeze swali langu kwako. Sajili zilizofanyika ni pamoja na Dumfries, Konate, Bernardo Silva, kocha mpya Jose Mourinho akihusishwa pia na Michael Olise. Unaiona Madrid msimu ujao ikienda kuwa ya namna gani pale Spain?
Ukizungumza Real Madrid kwenye kila msimu ni klabu ambayo imekuwa ikikusanya numbers kubwa sana ya wachezaji, na hata ukijaribu kuangalia aina ya wachezaji ambao wako kwenye kikosi cha Real Madrid ni A-list kabisa. Ukiangalia kina Kylian Mbappe unaona kabisa kina Vinicius Junior ni A-list kabisa ya wachezaji ambao katika bara la Ulaya kwenye kila klabu inatamani kuwa na mchezaji kama Mbappe, inatamani kuwa kama mchezaji kama Valverde na wengine wengi ambao wapo kwenye kikosi. Lakini changamoto inakuja kwenye matarajio, nini ambacho wachezaji wanakwenda kuproduce, kitu ambacho kinakuwa ni cha tofauti kidogo, kwa sababu ukijaribu kuangalia hata msimu huu pia ukiangalia kikosi cha Real Madrid, safu yao ya ushambuliaji imekamilika. Ukija katika safu yao ya kiungo imekamilika bado, pia katika eneo la ulinzi pia wana watu pia imekamilika, lakini still kile ambacho alikuwa anakivuna ndio kitu ambacho kimekuwa ni changamoto. Huenda ikawa Real Madrid changamoto kubwa ikawa sio sehemu, sio wachezaji, labda kuna vitu vingi. Unajua ili timu iweze kukupa kile ambacho nyinyi mnakitegemea, haitegemei zaidi labda umemsajili fulani kaja kwenye kikosi ndio aweze kukupa hicho ambacho unakitaka. Je, kuhusu play style, falsafa za walimu ambao wamekuwa wakikabidhiwa timu, muunganiko wa timu, na tukumbuke miongoni labda mwa vitu ambavyo viliwakwamisha msimu uliomalizika Real Madrid ni migogoro baina ya wachezaji na wachezaji, wachezaji na viongozi wa Real Madrid, wachezaji na walimu wa Real Madrid. Tumeshuhudia paka ngumi zikapigwa katika uwanja wa mazoezi. Ukaona kulikuwa na mbanga nyingi ambazo kimsingi kama utajaribu kujumlisha vyote hivyo utatambua kwamba sometimes ubora peke yake wa wachezaji kwenye kikosi hauwezi kukupa matokeo. Kwangu mimi nadhani kwa sajili ambazo hivi sasa zimehusishwa na Real Madrid na ambazo tayari zishafanyika, kuna baadhi mimi naziona kwamba ni sajili ambazo huenda zitaenda kuzaa matunda, lakini kuna baadhi pia naona kwamba ni sajili za kawaida. Lakini kwa in general mpaka sasa hivi ukiniambia sajili ambazo zimefanyika kunako kikosi cha Real Madrid, nitakwambia sijaona sajili ya kutisha mpaka hivi sasa. Wachezaji wote ambao wameshatangazwa rasmi, unazungumza kina Cucurella, utazungumza kina Konate, na unaangalia ni daraja, mimi binafsi naona ni daraja la kati. Ukiangalia kina Bernardo Silva, kwangu mimi nadhani kama ni mchezaji ambaye anakwenda kumalizia soka ndani ya kikosi cha Real Madrid. So labda in general ukijaribu kuangalia wachezaji ambao wengi waliosajiliwa ni experienced players ambao wana experience. Ukimwangalia Konate experience, ana tayari ameshatoa taji la ligi pale nchini Uingereza, lakini ukiacha hivyo ana UEFA Champions League akiwa na Liverpool. Ukimwangalia pia Bernardo Silva the same, ana mataji kadhaa ya ligi ya EPL, lakini pia ana UEFA. So wanakwenda kuhadi hiyo experience na labda na spirit kwa baadhi ya vijana ambao wapo kwenye kikosi cha Real Madrid. Nazungumza hivi sasa Real Madrid wapo wachezaji baadhi ambao wanatambua raha labda ya michuano tofauti tofauti, lakini wengi wao ambao wapo hivi sasa wanaunda kikosi cha Real Madrid hawana hiyo experience na akili ya kushinda mataji. Huenda ikawa kitu ambacho kinasumbua, na ndio maana wakaamua sasa kujaribu kukusanya baadhi ya wachezaji ambao tayari wameshaonja ile ladha ya kujua utamu wa mataji unakuwa vipi ama ushindani unatakiwa uwe vipi, kuongeza na wale vijana ambao hawajui hilo, wanahisi kwamba tukishapata hela maisha tumeshafanikiwa kwenye football. So kwangu mimi nadhani huenda kwa Real Madrid wamekiangalia hicho, lakini sio kuangalia daraja la moja kwa moja la juu la mchezaji, kwa sababu ukiangalia mtu kama Bernardo Silva, kila mtu anatambua ametumika sana kwenye kikosi cha Manchester City. Huoni kwamba anakwenda kuadd chochote kwenye kikosi cha Real Madrid zaidi ya ile exposure na experience ambayo yuko nayo. So kwangu mimi nadhani ni hivyo, kwa tutegemee kuona kwamba labda kuna kitu zaidi ambacho kitafanyika msimu huu. Yeah, lakini sasa nikirudisha swali, tumeshuhudia pia baadhi ya sajili ambazo zinahusishwa huenda zikafanyika. Tunazungumza kuhusu Michael Olise, miongoni mwa mchezaji ambaye huenda hivi sasa ndo anakwenda kuwa mchezaji hali ambaye Real Madrid watamsajili katika dirisha hili la usajili.
Unadhani hii ni usajili ambao utakwenda kuzaa matunda ama ndio utakuwa kama Kylian Mbappe, kwa maana unasajili mchezaji anaweza akawa na namba binafsi, lakini uwezo wa kusaidia timu anakuwa hana?
Kwa upande wa Michael Olise, kwanza ni sajili ambayo bado haijakamilika, lakini pia tukiangalia aina ya watu ambao wanapushi sajili iweze kukamilika ni watu wa karibu pia wa Michael Olise. Ndio maana hata kuna baadhi ya statement ambazo zimekuwa zikitoka ni kwamba Michael Olise anaonyesha nia ya kujiunga na Real Madrid, japokuwa Bayern Munich wanasema hawana nia ya kumuuza. Kitu ambacho mimi nakiona kwa Michael Olise endapo atajiunga pamoja na wachezaji wenzake wa kikosi cha Madrid, nadhani kuna faida moja ambayo itaongezeka, kupatikana kwa balance ya kikosi, kwa sababu kikosi cha Real Madrid kwa hivi sasa tunatambua ni kwamba kwanza mwalimu ni mpya ambaye amerejea pale ni Jose Mourinho, kwa maana tunatambua katika system ya kujilinda kuna kitu ambacho tunakiita kwamba kutafuta balance ya kikosi, lazima tutafute balance katika upande wa kujilinda na upande wa kushambulia. Tunatambua kwamba kwa hivi karibuni, kwa maana ya Arbeloa amepita na walimu wengine ambao wamepita pale Madrid walikuwa wakitumia mfumo wa 4-2-3-1, kwa maana ya katika kuamini katika wanacheza soka la direct sana sana, lakini kutokana na aina ya mwalimu ambaye amekuja Jose Mourinho, falsafa zake, namna anavyoamini katika ulinzi zaidi ya chochote, tunaona hata structure ya timu imebadilika sasa hivi. Aina ya vikosi ambavyo vimekuwa predicted ni pamoja na 4-3-3 ya mwalimu Mourinho, kwa maana ya kuwepo kwa Michael Olise kutaleta balance katika kikosi, kwa sababu tunazungumza hivi sasa Michael Olise ni mchezaji ambaye ana character ambaye anaweza akacheza katika nafasi mbili ama nafasi tatu, kwa maana inside 10 anaweza akacheza kama right wing, lakini pia left wing. Kikubwa zaidi ambacho anaweza kufanya katika upande wa left wing ambapo anacheza kama inverted winger. Kwa maana ya mwalimu Mourinho, kwa maana katika ile back four yake, tukija katika eneo la midfield tukimuona Aurelien Tchouameni, lakini pia Bernardo Silva kuna wakati, au Federico Valverde pamoja na Jude Bellingham. Ni wachezaji wote ambao mimi naamini kwamba ni wana ubunifu na wana pesi ya hali ya juu. Kwa maana ya mwalimu ameamua kutumia center midfield badala ya center attacking midfield, kwa maana 4-3-3 anatumia single pivot ya Aurelien Tchouameni, alafu juu kati ya Valverde na Bellingham ama Bernardo Silva, kwa maana ya tayari kuna balance inatafutwa hapo. Na ujio wa mchezaji kama Bernardo Silva si tu katikati ya kiwanja, lakini pia hata kuwa na wachezaji viongozi katika vitu ambavyo vimekuwa vikikwamisha Madrid zaidi pale ni pamoja na kukosa wachezaji viongozi. Natambua kwamba walikuwa wana makinda kuanzia chini mpaka juu. Tunazungumza katika eneo la ulinzi alikuwepo Antonio Rudiger, Eder Militao, Huijsen. Lakini mara nyingi tulikuwa tunamuona katika na Alaba, lakini tunaona katikati ya kiwanja sana sana alikuwa akionekana Huijsen, Rudiger na Rudiger.
Na Alaba pia.
Lakini pia kwa upande mwingine kwa kidogo nafasi yake ilishaanza kuwa kama rehani ni Eder Militao ambaye alikuwa naye hachezi pia mara kwa mara. Baadaye ikabadilika pia hiyo ngoma ikaangukia kwa Rudiger. Kwa hiyo kwenye upande wa eneo la kiungo Madrid wakati inapata mafanikio ilikuwa ina wakongwe wawili, Luka Modric pamoja na Toni Kroos, baada ya Casemiro kuondoka. Kwa maana bado kulikuwa kuna ile balance ya kuwa na wachezaji viongozi ambao wanaweza akaamua mechi. Mimi naona ujio wa Michael Olise utaleta balance katika kikosi. Japo pia kuna athari zitakuja kutokea pale Madrid, kwa sababu nafasi anayocheza Michael Olise ni nafasi ambayo anacheza Brahim Diaz, ni nafasi ambayo anacheza Arda Güler, ni nafasi ambayo anacheza Rodrigo. Kwa maana ya kuna wachezaji wanne tayari wako katika rehani ya kuto kucheza. Nikianza kukupangia kikosi utaanza kunielewa hivi sasa. Kwa maana ya Thibaut Courtois anacheza Trent Alexander-Arnold. Katikati tuseme labda ni Huijsen na Rudiger ama Huijsen na Militao ama Konate, si ndio? Huku Marc Cucurella. Katikati single pivot anacheza Aurelien Tchouameni, juu Jude Bellingham pamoja na Fede Valverde ambao hawa tunatambua ni vijana, pesa yao iko juu, kwa hiyo wana uwezo wa kutoa energy ya kutosha mwanzo wa mchezo mpaka mwisho. Tunakuja kwenye right wing hakuna shida, left wing hakuna shida, Vinicius Junior. Juu Kylian Mbappe, upande huu ambao amekuwa akitumika Arda Güler, amekuwa akitumika Rodrigo, amekuwa akitumika na nani, na ambaye pia anasadikika kusajiliwa ni Michael Olise ambaye naye anacheza ule ule upande pamoja na Brahim Diaz. Kwa hiyo tunaona wazi kabisa kwamba kuna wachezaji ambao nafasi yao inakwenda kuwa katika rehani. Je, Madrid watakuwa tayari kuachia quality kama Arda Güler akiwa na umri mdogo? Na Arda Güler anataka kucheza. Rodrigo vile amehusishwa pia na kuondoka kwa sababu ya kukosa nafasi. Je, katika ile Madrid watakuwa tayari kumwachia Rodrigo? Wana uwezo wa kumpata Rodrigo mwingine sehemu nyingine? Hapo ndipo changamoto itakapokuja kwamba kumsajili Michael Olise kuna watu ambao wanacheza ile nafasi wengi. Je, hawa mtakubali kuzipoteza hizi quality ambazo pia anazo ni wana umri mdogo? Changamoto itakuwa. Lakini kwa upande wa kutafuta balance ya kikosi, mimi nadhani kwa upande wa Real Madrid na mwalimu mpya, nadhani balance ya kikosi itapatikana endapo Michael Olise atakuja na tunaweza tukashuhudia wachezaji hawa wakiwa na mchango mkubwa sana. Changamoto hiyo pia inapatikana kule nyuma katika ile back four, kwa maana ya walinzi wakati wawili, Huijsen, Konate, alafu kuna Rudiger, kuna Militao.
Utachagua kuanza nao wawili.
Mm.
Katika msimu mzima kuna mlinzi mmoja lazima atakaa muda mrefu nje. Kwa hiyo athari inayokuja kutokea Madrid ni moja tu, kuona kwamba kuna baadhi ya vipaji vitakuwa career yao kama vile itakuwa inaenda kuishia pale Madrid na wengine wakaenda nje.
Mm.
Tunakumbuka historia kwamba Nico Paz ni mchezaji mzuri, lakini aliomba kuondoka Madrid ili aweze kupata nafasi ya kucheza.
Na pia nimeona pia Endrick pia anahusishwa kurejea kunako kikosi hicho cha Real Madrid, lakini Mario Martin pia kutoka Getafe naye anahusishwa kurejea kunako kikosi hicho.
Aya, tunarudi, lakini pia bado walikuwa wanamhitaji Nico Paz, wamchukue kwa ada ndogo ili waweze kumuuzia tena Como kwa hela nyingi. Sio? Kwa hiyo Enrique akirudi tutegemee kwamba kuna Garcia pia pale juu.
Eh. Mm.
Garcia na Kylian Mbappe walikuwa wanapishana msimu.
Mm.
Je, Enrique anaporudi nani atakayeondoka?
Mm.
Kwa hiyo kuna vitu vingi pale Madrid vinaweza visiwe sawa kutokana na kuwepo kwa lundo la wachezaji wengi wenye quality na wanaohitaji kucheza. Hiyo ndio changamoto.
Mm.
Na hata zile vurugu vurugu nadhani pia unajua kwenye kambi za wachezaji, wachezaji wana kawaida ya kutupiana tu maneno ya chini chini.
Mm.
Kule kuto kupatana, kuto kuelewana ni kwa sababu ya kukosekana watu kama Bernardo Silva, kukosekana wachezaji ambao wana ubora mkubwa, lakini pia yaani mimi ninachokiona kwa Madrid hivi sasa ni kutafuta balance ya kikosi kutokana na mwalimu aliyeko hivi sasa, kwa maana ya Jose Mourinho, kwamba tuwe tunakaba tunazuia kweli, lakini pia tuwe tunashambulia.
Mm. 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 Okay. Mm.
Lakini katika hiki kitu ambacho hatuwezi kuwa na wachezaji ambao wanaweza kutupa ubingwa kama hatuna wachezaji viongozi kama Bernardo Silva.
Mm.
Ndicho kitu ambacho mimi nakiona Madrid. Kwa hiyo kwa deal la Olise endapo litakamilika bado litakuwa na faida, ila hasara itakuwa kwa mchezaji mmoja mmoja ambao anapatikana katika ile nafasi ambayo anacheza Michael Olise.
Sahihi kabisa. Nadhani hapo kwenye swali tu la mwisho labda nikuulize kabla we mwenyewe kuhitimisha huko. Unadhani kwa quality ya kikosi ambacho wako nacho Real Madrid kabla ya kufanya sajili, unadhani ni klabu ambayo ilideserve kumaliza msimu pasipokuwa na taji kwa aina ya wachezaji ambao wako?
Of course yes, among of the failure ya Madrid ni pamoja na kukosa wachezaji viongozi.
Mm,
Tunatambua kwamba katika klabu yoyote ile ikiwa na wachezaji ambao wanajua raha ya ubingwa, lazima hiyo ikifika wakati wa knockout stage, wachezaji masikio yao yanasimama, damu zinakuwa zinachemka kweli kweli, nywele zinasimama, kwa maana wanajua ladha ya ubingwa na wanahitaji kwenda kwenye ubingwa.
mm, mm, mm,
Na nukuu kauli ya Rodrigo baada ya Manchester City kutoka Champions League na kwenda kwenye ligi, mchezo wa kwanza tu kucheza na kusuluhu, akasema kwamba kati ya vitu ambavyo vinatukwamisha ni pamoja na kuwa na wachezaji ambao hawajui ladha ya ubingwa Manchester City. Kwa maana ya hii nafasi ambayo tumeipata Arsenal wameichezea, tunapaswa kuishikilia, lakini tunaona tumekwenda kusuluhu.
mm,
Kwa hiyo pia kuna mchango mkubwa katika kuwa na wachezaji kama wakina Bernardo Silva katika kikosi, kwa maana ya unapokuwa katika kikosi una wachezaji ambao wanajua ladha ya ubingwa. Tunatambua Madrid ilikuwa na wachezaji ambao wanajua ladha ya ubingwa, tunawazungumzia kina Toni Kroos, kina Luka Mo. Luka Mo kuna mechi katika UEFA Champions League tunamuona na umri wake mkubwa, lakini alikuwa akiwa katikati ya kiwanja. Kuna mechi moja walikuwa wanacheza of course na Manchester City. Luka Mo kama kazaliwa leo. Yaani namna anavyocheza, kwa sababu tayari anajua hii ni knockout stage, alafu anajua ladha ya ubingwa. So changamoto kubwa ambayo iliwafelisha msimu jana, walikuwa wana quality, lakini kuna mambo mengine ya ziada ambayo alikuwa anakosekana, kwa maana ya kukosekana kwa wachezaji ambao wanaweza wakaongoza wachezaji wengine kuenda katika ubingwa, lakini pia hata kumiliki wachezaji wadogo ambao pengine hiyo ladha ya ubingwa hawajui. Ndicho kitu ambacho kilikuwa kinawakwamisha Madrid, na si kuwa na quality, kwa sababu mpaka hivi sasa nikikupa Madrid bado unaweza ukapata mgagaziko namna ya kuipanga kwa kutokana na wachezaji wanaopatikana pale, quality zake.
mm. Sahihi kabisa.
Lakini je, hawa wachezaji wanaweza wakawa na wanakupa nafasi kiasi gani wewe ili uweze kunini?
Mm.
So kwa upande wa Madrid ni hivyo. Labda kwa kuchagiza hapo hapo kwa Madrid
Hapo hapo Real Madrid mpaka hivi sasa hawajamaliza usajili, wanahusishwa na Rodri ambaye yupo katika kikosi cha timu ya taifa ya Hispania, lakini ukiachana hivyo wanahusishwa na Enzo Fernandez mara baada ya kuwafunga timu ya taifa ya Uingereza, kuna namna alishangilia. Sasa Waingereza wamesema huku usirudi, huenda pia naye akatimkia ndani ya kikosi cha Real Madrid. Kijiti kipo kwako.
Pia mi nadhani ni mwendelezo wa mwalimu Jose Mourinho kwa kile anachokiamini kwamba timu yangu ili iweze kuchukua mataji ni lazima niwe na wachezaji ambao wana experience ya kutosha na exposure ya kutosha. So kwa upande wa kuhusishwa na Enzo Fernandez ni pamoja pia na experience alionayo kupita katika vilabu tofauti tofauti, lakini pia kwa upande mwingine kwa Rodri pia ni kutokana na ule ubora alionao, kwa maana ile ni Ballon d'Or, amepita kwenye vigingi vingi mpaka anafikia kuipata. So mimi naweza nikasema tu kwamba Rodri na Enzo Fernandez, Rodri anaweza akawa ni chaguo bora la mwalimu Jose Mourinho kwa sababu ya kile alichonacho cha ziada.
Bana mtazamaji wa Kasaco Media, nilikuwa hapa na Funga Meza Junior. Hii ni 1v1 tukiwa tunaangazia Real Madrid na usajili wao bana. Michael Olise atatua ama hatatua? Rodri atatua ama hatatua? Enzo atatua ama hatatua? Tusubiri mpaka mwisho. Lakini cha kusema tu ni kwamba kile ambacho anakitafuta mwalimu Jose Mourinho tumekistukia. Mpaka wakati mwingine.
Kasaco Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.